Bwana wa ukweli, Bwana wa majeshi, injili ya ukweli, Bwana tunaye, sisi ndo tunaye Mungu wa haki. Bwana akipitiliza tu huyo, nakwambia inakuwa wa majeshi tunaye, Bwana Bwana wa majeshi tunaye. Changamka watumishi, changamka, imbeni kwa nguvu. Mkiona tu huyo mwingine anaingia, majeshi tunaye, tunaye Bwana, unaanza kupandisha hata kama hajamaliza kuitikia, kwa sababu hauabudu ukutane na Mungu, unaabudu watu waje kanisani. Na wewe utaona tu watu wakija, toni ya kuhubiri inabadilika, hapo na somo linabadilika automatically. Ni shuhuda za mara kwa mara. Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa pale, kawaponya wavuta bangi kule Mbeya. Mungu wa mahali hapa kawaponya wenye kansa. Mungu wa mahali hapa ni Mungu wa pale, iko nguvu inayotembea. Alafu sasa, kwa sababu na misukule ni misukule tunayoifuga, mahubiri ni yale yasiyoongelea udhaifu wake au yasiyomwongelea yeye. Na misukule inakuwa inaelewa huku kuchangamka, kuna mgeni hapa, inabidi aelewe uwepo hapa upo. Kuna misukule unakuta na uhubiri habari za udhaifu wako umenuna, utafikiri umepigwa plasta. Haleluya. Kwa sababu kaingia mgeni, tumeanza saa 7. Yaani kanisa hili, unajua ni kanisa la Wapentekosti wa kizamani. Hili ni kanisa ambalo tunaomba kwa masaa mengi, lakini yale maombi yamebadilisha sana tabia zetu. Hapo unakuta mmoja anataka kuimba, nataka umwa na vitu kadha wa kadha. It's okay, unaweza ukaongea hayo, lakini kipande kikubwa hamwabudu kwa shauku ya Mungu aje afanye kitu fulani kwenye maisha yangu ama kwenye kusanyiko letu. Mnaabudu mkiwa mnataka watu waje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza hapo wewe fahamu unachoabudu sio Mungu. Kuabudu Mungu ni kutaka aingilie kati au aendeshe kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwamba kuna watu watakuja, Mungu aendeshe kila kitu kwenye maisha yako. Kwamba hawatakuja, Mungu aendeshe kila kitu kwenye maisha yako. Ukianza kubadilika wewe, ikawa ni Kristo anayeishi ndani yako, si wewe tena unayeishi, bali ni Kristo anayeishi kwa mambo mengi unayoyafanya. Watu watakuja zaidi ya uliokuwa umetazamia. Ni kweli zimewekwa lugha za kuwachukulia wale wanaoonyesha nia kuwa na sisi, lakini ibada kabisa sio lazima yule awepo. Ningetamani ufahamu kwamba mko wawili, mkiimba muimbe kana kwamba mko 100. Imba ukisema, Mungu, nataka niimbe na sauti ya tatu na ya nne na ya tano. Ni watu, mimi nimepitia kuokoka kwa watu ambao walielekeza mioyo yao kwa Mungu. Nimewaambia mara kadhaa, mimi tenzi hizi ninazoimba sijaanza kuimba baada ya kuokoka. Tenzi hizi ninazoimba nimeanza kuimba mwaka 92 baada ya dadangu kuokoka. Kwa hiyo ilikuwa akija nyumbani, tumeokoka hatujaokoka, anaanza kuimba tenzi mpaka ambao hatujaokoka tunaanza kuitikia. Narudia tena, mimi siimbi tenzi hizi ninazosema Mbarikiwa naimba tena, najua tenzi. Siimbi tenzi kwa sababu nilizijua baada ya kuokoka. Mimi nilipokuwa naokoka tenzi tayari zikawa zimeacha kuimbwa. Mwaka 92 ukaulize kwa Nala, tenzi ipi mnayoimbaga? Anaimbaga Nala tu. Yesu ali mko wangu. Mwenyewe anapiga makofi anajiachia.
Kutafakari.
Sio bolingo.
Leo nimeona mmeruka Kimasai hapa, hata hamuelewi wenyewe wanaruka kwa kunyoka, alafu anashindana kwenda juu kwa shape moja, nyie mlikuwa mnaruka utafikiri viroboto. Mnaruka utafikiri viroboto. Nimecheka, nikaona Jose naye akajisahau kwamba mguu haujaimarika, akajaribu kwenda mmoja kidogo, nilikuta karudi katulia kando. Ruke hivi. Sasa mimi hapa nimeweka tenzi kwa sababu nimetaka mkienda ndombolo ya solo yoyote iwe kuna kitu mnaimba taratibu kwa kutafakari.
Amen.
Kwa kutafakari wengine ambao walikwenda kwa kila hatua kuona amekanyaga wapi, kitazaliwa nini, ametamka nini, kimetokea nini, au anataka kitokee nini. Nyinyi mmeimba tu nyimbo ambazo hazina ibada ya kitokea nini mle ndani. Mnaimba kwa sababu kwenye kongamano lazima tufanye hivi. Mnaimba kwa sababu hivi ndio kunoga. Mimi ningetaka uimbe kwa sababu baada ya kuimba utataka kifanyike kitu. Utakapokuwa unaimba utakuwa unataja kitu kilichofanyika kwa namna ya ajabu. Utakapokuwa unaimba utakuwa na dua ya kifanyike kitu kwa namna ya ajabu. Sasa tenzi mimi nimeokoka mwaka 92, mwaka 2000 na mwaka 2000. Tenzi walishaanza kuimba Pentekoste. Wako kwenye kwaya. Mimi tenzi nilikuwa naimba tangu mwaka 92 nikiwa na miaka 9. Tenzi zaidi ya 10 nilikuwa nimezishika nikiwa na miaka 9. Dada yetu alikuwa anaimba, alikuja rasmi kule Kasanga, alikuwa mjini Rufiji Mago kule. Alikuja rasmi mwaka 94. 92 alikuwa anakuja mara moja moja. Sasa sisi tulikuwa, mimi nilikuwa nalala naye kwa sababu tulikuwa na nyumba moja wanalala wazazi, nyingine jiko. Nilikuwa nalala jikoni mle. Kabla hajaanza kuomba, unaanza kuimba kwanza wimbo wa tenzi. Anaimba tenzi. Mama anausikia ndani mle. Kesho akija kupika tu, tunapika kabla hajaondoka. Anasema kale kanyimbo tulikuwa tunaimba jana tuimbeko tena. Wakianza kuimba na wewe unakuta unaanza kukaitikia. Alikuwa anaimba tenzi mpaka tulizijua tenzi, tukawa tunaimba tenzi na haujaokoka na hukujui kuokoka. Lakini mimi nilianza kutamani kurekodi kazi yangu ikiisha mwaka 96. Mtundu. Unajua kazi yangu ikiisha ndio ina neema. Nimeanza kutamani kuirekodi kazi yangu ikiisha mwaka 96. Mimi nimeokoka 2000 mwishoni ujue. 96 nasema nikija kuokoka, wimbo wa kwanza kurekodi ni kazi yangu ikiisha. Kazi yangu ikiisha, miaka hiyo na wimba bila kitabu mabeti yote. Palikuwa pananifurahisha, na waliokufa katika Bwana nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko
Bwana Yesu nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumuona Mwokozi kwanza.
nataka kumuona Mwokozi kwanza. Oh, nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso.
Amen.
Baadaye ule wimbo kabisa nilijua nitakuja kuimba kwa rege. Nimeokoka tu. Nikawa nawaza kazi yangu ikiisha. Kazi yangu ikiisha. Bado rege zilikuwemo kichwani, ilikuwa ni rege tu. Niwaambie ule wimbo mimi ule ambao mnausikiliza ule, sikuimba kwamba na rekodi, ni wimbo wa kusikiliza watu. Ule kwanza tulipiga ni biti ya kuimbia tenzi kanisani. Tuliimbia ile biti karibia miezi 6. Ile biti imenyoka, ndio maana unaiona pale haina kona wala nini, haina iko mute, imeanza mwanzo mpaka mwisho. Tuliimbia karibu miezi 6. Kilichofanya nikarekodi tukiimba kanisani, kwanza ilikuwa ndefu, nilikuwa tunaiimba kwa machozi. Ndio nikasema hii biti ngoja niirekodie wimbo ambao tunapoingia kwenye maombi tuwe tunausikiliza. Biti ile cha kutumaini sina ndio zilikuwa za kwanza. Sikuimba, sikupiga kwa sababu na rekodi. Nilipiga kwa sababu ni za kuimbia kanisani. Baadaye nikarekodi nyimbo kama za kuimbia kanisani. Robert akawa anazichukua anaenda kupiga kwenye mabegi yake pale. Kila anavyopiga anakuta watu wanasimama. Tukiimba kwa namna gani? Mbona hizi nyimbo? Mbona hizi nyimbo? Ndio alianza kunibana. Mchungaji, kwa nini sio albamu nzima hii? Sema nishaacha mimi vya kuimba imba tayari. Nasema hapana. Imba hii tenzi. Imba hii albamu yote. Wakati ziko sijui 4 sijui 5. Sijui hata albamu wanatoaje. Zilipofika 5 zimepigwa sana pale kwa Robert. Watu walianza kutafuta kila nilichowahi kuimba. Ndipo nyimbo za kuabudu za zamani, mimi nifundishie nini Bwana, zikaanza kutafutwa kitolewa. Kwanza kuuza sana hizo, mimi nifundishie nini na vitu vya zamani. Basi tukakuta na tenzi tumetoa tu audio, watu wakainunua kwa speed, lakini ni tenzi ambazo nilikuwa naimba kabla sijaokoka. Somo langu liko hapa. Fanya ibada ambayo hata wapita njia wanapopita, mko wawili, mko wawili, mko watatu, uko peke yako. Yaani ukiomba, omba kwa namna ambayo hata kama Mungu hatanisikia, hata kama watu hawatakuja, ila kila atakayeniona ninaomba atajua Mungu yuko na Mungu anaweza kutenda na Mungu anaweza kufanya. Na atajikwaa kwa muda, lakini baadaye atajua kabisa kwamba ninajua ninachokifanya. Unajua tunachokifanya tukifanya kwa namna fulani ya mashaka na ulegevu ndio inayopelekea watu watucheke. Ninawahakikishia sisi majirani walioko hapa, hakuna anayecheka maombi tunayoomba. Majirani walioko hapa, watu wanaopita kutufahamu hapa, hakuna anayecheka maombi tunayoomba. Hakuna anayecheka kuimba tunakoimba. Yaani hata tunavyoimba hapa na misepu ile ile ya zamani, ile ile ya zamani, huwa wanachezaga step hizo hizo hapo nje. Pale mashineni huwa wanacheza, tena wanacheza step za hapa hapa. Yaani wanakuwa wameshawahi kuja au walishawahi kutuona wakati mwingine tukifungua milango hapa, wameshaziona zile step tunavyofanya hivi ama tunavyofanya hivi, unakuta na wao wanacheza step hizo. Hawadharau kwa sababu tunaimba kwa picha ya kwamba hata usipokuja liko jambo tunatazamia Mungu anaweza akaja kulifanya. Ndio kwenye nyimbo watu wanafurahishwaga na ndombolo au simanzi fulani, lakini kwenye maombi ni kitu kinachokera. Ila majirani wetu kwa sehemu kubwa hapa maombi hayawakeri. Na hili kanisa tunaloomba maombi, tunaomba kweli kweli kwa sauti ya juu, lakini tunavyoomba kwa sauti hizo, majirani mara nyingi wanasema, Mungu, kama kuna watu unaowasikia, kanisa hili wasikie. Kama kuna watu unaowasikia, na kanisa hili wasikie. Sasa si kwamba tuko wengi kiasi kivile, si kana kwamba tuna sifa nzuri kwenye hiyo serikali huko. Hiyo serikali inatumezea mate usiku na mchana. Lakini watu hutaraji.
Kiasi gani mimi nilikuwa nafahamu tunataka nyie. Tulijenga hili kanisa mwaka 2015. Tulikuwa tukitoka tunatokea mlango tunasalimiana hapa nje. Ilikuwa picha za ajabu sana. Mmekaa humo ndani humo, mmekaa eneo fulani, unajua upande huu kuko wazi, upande huu kuko wazi, nyuma kuko wazi, mbele kuko wazi, mko tu watu fulani 10, 15 katikati kwa jengo hapa, alafu unamaliza ibada, mkono wa Bwana Yerusalemu. Ee Bwana asifiwe.
Amen.
Ee Bwana asifiwe. Tulikuwa natoka, mimi mchungaji nasimama mlangoni. Mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza. Nasimama mlangoni hapa, kwa wanazunguka watumishi wengine mpaka hapa. Mpaka hapa tumeisha. Basi jamani, mkono wa Bwana utufunike. Amen. Ila tangia tumefungua kanisa hili, majirani zetu hawakuwahi kutuvuruga. Kwa sababu ilikuwa tukiomba tunaomba kwa picha ya kwamba Mungu waweza ukabadili hali ya mambo ilivyo isiwe hivyo. Na mkumbuke mimi sikuwa na support ya aina yoyote, kwa sababu Ramsi ilikuwa akija kuhubiri watu wanakimbia uwanjani hawaelewi kitu. Mimi ni baba aliyenisaidia kuelewa wokovu, sio baba aliyenifunika kuheshimika. Akija yeye naongezeka kuheshimika. Hapana, hapana. Hata kama mwenyewe nilimheshimu, nilimtaja kwa uzuri tu. Ndio maana mlimsubiri na kumuona na kumheshimu. Amen.
Amen.
Lakini nilikuwa sijamtaja popote, ungemsikia popote usingeelewa. Hoja si mko watatu unakotokea. Hoja si uko peke yako unakotokea. Hoja ni unafanya ibada ukikusudia nini? Unafanya ibada ukitaka kitokee nini? Unavyotoka kwenye ibada unatoka kwa mtazamo gani? Unatoka ukijua ulikuwa kufanya nini? Unatoka ukitembea ukionyesha mitaani ulikuwa wapi ama unakwenda wapi? Ukichukulia imani, ibada, maombi yako, kuimba kwako kama ni kitu cha thamani. Amen.
Amen.
Kama ni kitu ambacho, kama ndio mbingu hiyo ya kwanza, kama ni kitu pekee chenye ukombozi wa mwisho wa maisha yako, utatembea kwa kujionyesha nimetoka kufanya kitu cha maana. Utatembea kwa kujionyesha na kwenda kufanya kitu cha maana. Kuna watu ambao sasa mnajua sasa tumeshaongea mengi, niongee mapema tu. Kuna watu ambao leo nitakuchambulia ukoo mmoja tu. Leo nakuchambulia ukoo mmoja tu. Na kabla sijakusomea nakutajia tu. Leo nakuchambulia ukoo wa Hezekia. Yule aliyemsoma Daudi. Nakuchambulia ukoo wa nani? Wa Hezekia. Hezekia aliingia kwenye ufalme katika mazingira ambayo jamii zilizokuwepo zilikuwa hazielewi kumcha Mungu na kutenda mema na kuomba ni nini. Hezekia bila kujalisha ni mfalme, aliomba kwa namna ambayo Mungu alikuwa anaweza kubadilisha magonjwa, hali mbaya iliyokuwa inakuja kwenye nchi. Mfalme mwenyewe ategemei nabii, wale mnaowaita kuhani hao. Leo sikusomei maombi, sio yale tu aliyoyaomba, sio yale tu aliyoyaomba kwa Mungu Isaya akarudi. Yako maombi mengine aliyoyaomba, nchi ilikuwa inapigwa kwa nini? Gonjwa au kwa njaa. Eh?
Sitaki niende kwenye hiyo story, sababu kuna story nyingine nataka nionyesha. Hakusubiri nabii aje aseme oh. Hezekia aliomba mwenyewe, palichimbika, Mungu alionekana. Hezekia alikuta watu wanafukiza uvumba nyoka ya shaba, nyoka wa shaba waliotengeneza Musa. Yule nyoka hakuna aliyemweka kwamba nyoka huyu ni wa muda fulani. Musa akamwacha yule nyoka, hakuwahi kumwangamiza. Usikie, kuna watu walifanya ibada kwa uelewa wao binafsi, yaani kwa uelewa wake binafsi na kujua mimi nataka Mungu afunuke kwa picha aliyokuwa amekusudia kufunuka. Anafika anamkuta nyoka wa shaba, bado anafukiziwa uvumba kwamba mtu amelewa, amezini, anasema namwangalia nyoka wa shaba, namwangalia nyoka wa shaba. Hezekia alisema pumbavu, akafika akavunja vunja yule nyoka wa shaba. Manabii wote wahuni wahuni kawapasua pasua. Afu jamaa akawa wadua na sala, amejaa mema na bidii ya mema. Ndio maana siku ile ameugua, alimwambia Mungu, kumbuka tu wema wangu. Umesema nitengeneze mambo. Alisema kumbuka tulivyoenda kwa ukamilifu, kumbuka nilivyokwenda kwa ukamilifu. Maneno ambayo akuongezea ni haya: kumbuka kwamba kwa ajili yangu watu wengi wamepona, kwa ajili yangu watu wengi wamefahamu yuko Mungu anayeombwa, anayeitwa, anayeabudiwa, mpaka nguvu zake na mkono wake unaonekana na kuhifadhi watu. Hamwambii Mungu kumbuka tulivyokwenda kwa uaminifu, anasema kumbuka nilivyokwenda kwa uaminifu. Nafahamu kijiji na mji uliopo ni korofi, na ule mji usikusombe kama nyie wakahama wewe kamkupa. Naifahamu nguvu ulio nayo, ila hiyo nguvu itavunja moyo watu wasipokusanyika. Na anakutahadharisha kikundi kikubwa cha watu wa Kahama watakaokuja hawaji kusali, watakuja kuharibu, watakwazika sana juu ya maombi na kulia kule mnakolia kule. Utakuwa unaona wanakuja wengi kwa mkupuo, alafu wanaondoka na wale uliotoa wamesimama. Wanakuja wengi kwa mkupuo. Unasema na jengo hili tumejenga, hujakosea lile jengo. Hujakosea. Lile jengo umejenga ili ukiwemo peke yako na mke wako. Ukienda raundi moja pazuri kuanzia pale unakuja kuanzia kwa mwendo wa maombi ule. Ee Mungu wa kutafakari. Ukaizunguka ile mpaka pale saa moja imeisha. Au nusu saa. Lile sio jengo la kupishana na watu wengi waliokuja kukuvuruga kichwa na kukutega na kukuharibu akili. Lile ni jengo la Mungu wa mbingu na nchi, uliyenijua tangu asili, uliyejua moyo wangu, uliyejua nina wivu kwa ajili yako, unayejua nilitaka picha yako.